Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kutaka jambo moja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuwafikisha kuwa na uwezo wa jambo hili, basi inshallah tunahitaji mchango wako, kwa sababu hizi darasa ambazo zinaendeshwa na vifaa vingi, lakini pia zinaendeshwa na mambo mengi sana, lakini kuna kipindi inafikia stage vifaa vinaharibika. Sawa, kwa tunataka tuombe msaada kwa watu ambao wenye uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kakujalia uwezo wa kutoa chochote, basi unaweza ukatoa kwa ajili ya sadaka yako ili tupate kununua vifaa, kwa sababu tunahitaji tupate laptop, lakini pia tunahitaji tupate kamera kwa ajili ya kurekodia darasa zetu. Laptop na kamera, vitu kama hivyo hapo viwili tu tupate. Kwa nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuomba msaada. Mtu alijaliwa kuwa na uwezo wa kutoa chochote kile alichojaliwa, sisi tunahitaji tupate laptop au na pia tunahitaji tupate kamera. Kwa vitu viwili, tupate laptop, tupate na kamera. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujalia kuwa na uwezo hata kwa kiasi kidogo tu, basi unaweza ukanena kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo mbele, chukua kisha tutaongea katika WhatsApp. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi wale wote ambao watakaotoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amesema kule kwenye Qur'ani, wa aqridu llaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, anasema namkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo ulikuwa mzuri, na kile mtakachokitoa kama ni cha kheri, basi mtakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutoa sadaka yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, as-sadaqatu tutfi'u ghadhabu rabbi, sadaka inazima hasira za Mola wako. Ukiwa unapenda sana kutoa sadaka, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hasira zake zinapungua kwako wewe. Kwa hiyo tunahitaji tupate laptop, lakini pia tunahitaji tupate kamera. Kama hujaliwa uwezo wa pesa, basi namba yangu ya WhatsApp yapo, utanicheki WhatsApp. Kama umejaliwa umepata laptop unayo au una kamera, basi pia tunahitaji tupate kwa ajili ya kurekodia vipindi kama hivi, darasa zipate ziendelee, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukitoa sadaka katika mwezi huu unalipa ujira mara mbili. Allah anasema kwenye Qur'ani, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimman tuhibbun, kwamba hamtoweza kuufikia ucha Mungu mpaka mvitoe vile mnavyovipenda. Ukitoa kile kitu ambacho unakipenda, basi ucha Mungu utaufikia. Na sisi wanadamu tunapenda hela, tunapenda pesa. Kwa hiyo tunahitaji michango yenu, toeni sadaka zenu, toeni pesa kwa ajili ya tupate laptop, lakini pia tupate kamera. Darasa nyingi zipo mbele zinakuja, kuna vitu vingi natamani nisomeshe, nifundishe, nikupeni, lakini kuna kipindi unashindwa kwa sababu vifaa tunakosa na watu wanashindwa kujitolea. Pesa si kama hawana watu, pesa nazo, lakini kutoa ni moyo, si utajiri. Kwa hiyo tunakuombeni sana wale wenye uwezo, basi tuchangie kwa namba yangu ya WhatsApp yapo, tuchangie ili tupate pesa ya kununua laptop, lakini pia tupate pesa ya kununua kamera. Au kama una laptop nyumbani kwako ilikuwa ni nzuri kwa ajili ya kuediting hizi video, basi unaweza ukanitumia nikaipokea. Kama una uwezo wa kamera unaweza ukanipostia nikachukua kamera ili tupate kurekodi vipindi vingi sana vya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo tunawaomba sana Waislamu na watu ambao wanafuatilia darasa hizi katika media yangu kwamba tunataka msaada, tupate vitu viwili, tupate laptop lakini pia tupate na kamera. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa inshallah. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, na ukibahatika kupata clip hii basi share kwa mwenzako ili na wao pia wapate kutoa sadaka zao, wapate kusaidia katika mambo ya khairi ya khairati kama haya. Tumombe Allah tufanye wepesi. Mimi sina ziada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.